Mimi bwana nimekuja nawe kwa sababu wewe ndo mkubwa na wewe ndo mtu wa kufanya maamuzi.
Ndio. Sawa.
Hapa hatuachi mtu, tunachukua mtu tunaondoka naye.
Ndio. Ehe.
Ushanielewa?
Nishakuelewa.
Kwa sababu haiwezekani mtu anakaa naye anamtesa tesa kila siku tu, mara leo kampiga mtama, kesho kampiga vibao, mara kamchukua mwanamke kamletea ndani.
Mm.
Mambo haya mpaka lini sasa? Afu mimi mwenyewe jazba, mimi nina jazba mwenyewe siwezi kuvumilia ujue.
Yaani anafanya mambo hayo?
Hayo sio mambo ya kumfanyia afu dada yetu bwana, kila siku mara hivi mara hivi.
Yaani anamfanya sio taili manake.
Sasa wewe ndo mkubwa na wewe ndo mtu wa kuchukua maamuzi. Nikija kuchukua maamuzi mimi nitaonekana mbaya.
Eh. Kwa hiyo tuamue vipi sasa?
Wewe amua kaka, majirani wa hapa wote hapa wanatugea sifa zake, huyo mtu sio mtu mzuri. Tunamkabidhi vipi dada yetu bwana?
Zuu.
Abe, niache nakwambia, niache, sitaki.
Twende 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 twende. Twende Zuu.
Unaona?
Sitaki nakwambia. Wewe kila siku wewe tu mwanaume gani?
Twende twende.
Unaona?
Kila siku wewe, kila siku wewe,
Twende twende.
Zuu.
nimechoka mimi, nimechoka.
Zuu, Zuu.
Niache nakwambia.
Zuu.
Sitaki. Kila siku mimi, kila siku mimi.
Zuu.
Tumalizane.
Zuu, wewe Zuu.
Unaona? Yaani huyu ndo zake wote ataenda kumpiga yani huyu. Mimi najua tu ndo zake ataenda kumpiga.
Wewe tulia, wewe mwache, amfanye kitu.
Amfanye kitu gani bwana wewe?
Amfanye kitu. Mwache, acha. Hawezi kufanya kitu.
Wewe ndo mkubwa, chukua maamuzi ujue. Nikija kuchukua maamuzi mimi ujue.
Ngoja wewe usio na wasiwasi. Kuna utaratibu upo utafanyika. Huyo ashatangulia.
Wewe mtu wa siasa sana wewe brother wewe.
Ashatangulia tayari baba.
Niache, niache. Selengo, nimechoka. Nimechoka nakwambia. Wewe ni mwanaume aina gani? Kila siku wewe, kila siku wewe. Sitaki nakwambia, niache. Nina kwetu mimi sijaua. Kila siku wewe, kila siku wewe. Wewe ndio umekuwa mtu wa kunifanyia makosa mimi kila siku, nafikiri sina kwenu. Niache nakwambia, sitaki na sina haja ya kwenda kuongea ndani wala wapi.
Sikaongea ndani wewe.
Niache nende kwetu. Sitaki nakwambia.
Sikaongea ndani. Unataka kunizalisha?
Tena sitaki kabisa. Nimechoka mimi.
Wewe Zuu, Zuu.
Nimechoka. Selengo, nimechoka. Wewe mwanaume gani wewe? Mwanaume aina gani? Kila siku kunifanyia mimi vitimbu, kila siku wewe. Nimechoka nakwambia, nimechoka kabisa na tabia zako.
Punguza basi sauti, unaniaibisha bwana wewe.
Nakuaibisha kitu gani? Nakuaibisha kitu gani Selengo? Eh? Hivi mimi unafikiria sina kwetu? Nina kwetu na mimi.
Punguza.
Kama umenichoka ni bora uniambie tu na unipe talaka yangu kuliko kunifanyia vituko vya kila siku. Nimechoka mimi.
Sasa mke wangu kama nimekuwa ngomani kweli, yani kila mtu ajue, eh? Au nimekuwa kwenye shule?
Nimechoka mimi, nimechoka. Nimechoka nakwambia, uniache tu na maisha yangu niende kwetu, sijaua kwetu.
Ah, kwa hiyo umejipanga na kaka zako, eh? Mmejipanga kuja kunizalilisha mimi, si ndio?
Na kuzalisha kitu gani? Wewe unavyonizalisha uone kila siku wewe, kila siku wewe unaniletea wanawake mimi ndani. Hivi unaniheshimu kama mke wako kweli wewe? Sio wala mimi ni mke halali wa ndoa, kwa nini unanifanyia kitu kama hichi lakini? Selengo, nimechoka, nimekuchoka mume wangu, nimekuchoka.
Mimi nakwambia, mimi nafanya vile makusudi kwa sababu sinakwambia kwenye vigoma usiende, mbona wewe unaenda kwenye vigoma? Sijakukataza vigoma wewe. Sijakukataza vigoma. Wewe unakuwa kama nimekuwa kwenye shughuli bwana. Kila siku vigoma, vigoma, vigoma. Sasa nakwambiaje kama na wewe unajitia nani? Ukimwaga mboga na mimi namwaga ala nani? Kila mtu ajue kama wewe mwanamke wa vigoma. Wewe vipi? Mimi nakulu wewe unanipanda kichwani bwana. Si nishakwambia samani. Eh? Kama hela pale mimi leo nitatoa, japo chochote nitakupa. I'm sorry. Hapa
Lakini samani kila siku Selengo, kila siku wewe ndio umekuwa kunikosea mimi kila siku.
mimi nitajirudi. Kweli mke wangu mimi nitajirudi. Hakuna mimi sikufichi. Mimi siku ile ya kwanza na hapa tu nilikuwa na, yani hakuna mwanamke mwingine ambaye nilimwapia wa kufa na kuzikana kwa bila wewe. Ukiniacha mimi nitatamba na nani hapa mjini? Eh? Wewe ukinivua nguo hakuna kunivesha. Mimi nakwambia wewe ndo kila kitu, wewe ndo ngozi yangu.
Selengo, utaacha kupiga simu zako za usiku?
Nitaacha zile emergency call tu zinatokeaga. Nitaacha. Nitaacha.
Selengo, lakini unanikosea mume wangu, unanikosea kwa kiasi kikubwa sana. Yaani nafikia wakati mimi nachoka, mimi ni bora nirudi kwetu, kwa sababu kwetu sijaua. Kila siku unanifanyia vituko, kila siku. Mimi nitakuwa mtu wa kusamehe mpaka lini? Nimechoka nakwambia.
Sasa mke wangu nataka tuwe kama Wahindi tena jamani. Eh? Wakati nishakwambia mimi kabisa. Wewe fikiria nani mke wangu. Wenzetu msimu huu wa baridi ndio wanauana. Sisi msimu huu wa baridi ndio tuachane. Tutaonekana wewe sisi. Hasa mimi si nitaonekana mwehu. Eh? Eti niache msimu wa baridi kweli mke wangu shika adabu yako.
Bora uonekane mweo, lakini sio kwa vituko unavyonifanyia.
Acha hivyo, acha hivyo bwana.
Uache nakwambia, na ile namba ya uifute.
Nafuta tena sasa hivi. Nikienda kuwafukuza wale vikatuni walikuwa pale nyumbani nafuta.
Mimi nitakusamea, lakini ukirudia tena siku nyingine narudi kwetu.
Ile mke wangu unakimbia kama unakula miguu ya kuku.
Wewe unavyokaa tu nyumbani.
Yule anaenda kumpiga. Yaani ungeniacha mimi nifanye yangu yani.
Ampigi, hawezi kumpiga.
Atarudi yule mguu hana.
Hawezi kumpiga yule mke wake, hawezi kumpiga.
Wewe yani wewe unachukulia mstaarabu sana blaza.
Haki ya Mungu nakwambia hawezi kumfanya kitu chochote.
Sikiza nikwambie bana, mimi naona ushashindwa.
Ndio. Ah, sijashindwa, tuko pamoja, tuko pamoja.
Hapa siku yake, hapa siku yake.
Hapo ndo kwake.
Atakaporudi hapa. Umeona ili jiwe? Mimi siulizi.
Ndio, ndio, ndio. Ah, usifanye hivyo.
Mimi siulizi.
Wewe haina haja, achana naye.
Yaani mimi napiga jiwe hili, nachukua lingine pale napiga, nachukua lingine napiga, yani kile kifusi atakuwa chini ya kifusi afu atakuwa onekani.
Usipige jiwe bwana.
Afu majirani yote hapa wataniona mimi mbaya sasa zitaanza kesi.
Mvumilivu ula mbivu. Pole.
Umezoea tu kumfanyia vituko kila siku.
Pole pole mama, pole.
Mimi ukija ukirudia tena unaondoka kwetu.
Hii ndio ya mwisho.
Kwetu sijaua.
Acha pole. Oh, wana kaka zako. Mke kaka zako.
Shikamoo kaka. Kaka nakusalimia.
Ah, basi. Nenda ndani.
Ebo, unaenda ndani wapi?
Wewe mwacha aende. Shenzi. Bavu.
Nenda wapi tena?
Hivi hata wewe kaka mkubwa kweli unafikia kufanya hivyo?
Eh? Fanya nini?
Eh? Mimi nimekaa ndani huko. Na leo ngoja kwanza.
Wewe
Ngoja kwanza. Mimi nimekaa ndani huko. Nimekaa na leo shukuru Mungu leo ndo sijamgusa kabisa yani. Leo sikumgusa kabisa. Sija kumkosa kosa tu na nani vipepsi. Sikumgusa kabisa. Na nilikuwa najua tu kwamba leo mtakuja. Na ndio maana mmeona leo katoka vile yuko maridadi chuku chuku chuku. Na mimi sifanyagi, mimi nafanyagi katika hali yangu ya ulevi. Sijui umeelewa? Lakini mmeandamana hata kaka mkubwa na huyu mvuta bangi mwenzi, huyu mvuta bangi panyarodi kuja leo eti nyumbani kwangu. Wewe ulijiona huyu?
Alafu mimi nitampasua.
mwache, mwache, simpasue, mwache, mwache.
Wewe ngoja kwanza. Wewe bwana mdogo sana. Wewe bwana mimi kipindi naruka mimi wewe kipindi naruka wewe mimi si. Wewe mimi mwenyewe kuruka naye naweza vile vile.
Shemeji, hebu kuwa mtulivu kwanza.
Wewe unataka kuniambia nini?
Kwa sababu kwanza ushamnyanyapaa yule dada yetu, sawa?
Kivipi?
Alafu pili unamgeuza spia tairi. Yote tumekuvumilia.
Mimi mwenyewe nitakulewea vile vile.
Lakini bado unaendelea kuwa na jeuri. Kwa nini unaipata wapi jeuri hiyo?
Ngoja niwaambie. Simemwona kauli ndani? Eh?
Kudi sio tatizo.
Ngoja kwanza, simemwona kauli ndani?
Ndio.
Haya, nyie mnampigania kwamba akiondoka huyu mtakuja kulala nyie ndani.
Ah.
Sio mwana, nauliza mtakuja kulala nyie ndani.
Huyu mbona anaita dharau kaka?
Sasa wewe dogo wewe. Wewe ndio ukijaga hapa unagaragara sana kwenye makochi pale. Umeelewa? Maharage yote unamaliza wewe. Wewe ndio kila kitu wewe ukijaga hapa unapaka kwako. Wakati mimi hapa hata ndugu zangu wengine hapa hawapajui. Wewe TV kila siku uruku inaisha kwa sababu yako wewe.
Aha. Umeona eh?
Maji yanaisha, unaoga hata kuelekea kutaka kuwa mzungu, huo mzungu wapi hujui.
Sasa wewe kwa mahali ya bure ulitegemea nini?
Ah.
Kwa mahali ya bure ulitegemea nini?
Sasa marufuku. Na wewe brother, wewe ukiwa baa wewe ndio wa kwanza mimi kujitia unanifuata fuata kwamba bwana hata moja, hata ngapi, hata ngapi.
Aha.
Sasa hivi mnanishikia mawe, mnataka kunipopoa. Si ndio?
Hiyo kupata moja moto baridi baa na hii issue ya sister hapa tofauti.
Sasa
Shaka shemeji, kuwa na nidhamu. Ukinigaia bia kwanza uje utangaze huko. Sawa sawa?
mimi naenda kuendelea kuongea vizuri na dada yenu. Mimi naona nyinyi nani? Nyinyi mngemjua dada yenu kwangu.
Nenda basi babu.
Ndio nikapika ugali huko. Maana yake nyinyi hizo njaa. Kapika ugali.
Haya, kiko wapi? Kiko wapi?
Ya penzi.
Sisi yako ndo yuko hivyo tena amekwisha hapo.
Kwa hiyo unafurahia.
Ah, mimi sifurahi. Haya mambo huwezi kuingilia mambo ya mapenzi bwana.
Unashindwa kutumia ukubwa wako kaka.
Hapana. Tuko pamoja lakini sasa lazima utumie kidogo demokrasia fulani ili upate amani.